Kwa namna moja nyingine, mapambano ya kifua kikuu ni mapana zaidi. Asasi hii ilijikita kwanza kwa uzoefu walikuwa nao. Wengi walipata kifua kikuu na kupona, nikiwa mimi mwenyewe niliumwa kifua kikuu. Baada ya kuumwa kifua kikuu, unajua katika jamii yalizungumzwa mengi sana, labda ni watu walikuwa hawaelewi kati ya TB na HIV. Sasa ukipata dhahama ya kuwa na kifua kikuu, ni watu wa afya, kwa maana kwamba kitengo cha TB ndio kilikuwa kinatupa elimu, lakini wakati huu jamii ilikuwa haihusishwi katika mambo ya kutoa elimu. Hapa kuwepo na asasi kama hizi za Mkikuti za watu waliougua kifua kikuu na kupona kabisa. Kwanza kutoa elimu sahihi ya kifua kikuu kwenye jamii. Pili, kushirikishana na taasisi mbalimbali. Tatu, vile vile kushirikiana na hao tunaoita waganga wa asilia au wa jadi, kitu kama hicho kinavyozoeleka. Hao nao tumewapa elimu kubwa sana, kwa sababu wengi sana wanaamini kwamba TB haitibiki, umerogwa na nini, lakini sisi tunasema hapana. Walio wengi sana miongoni mwetu wanachama ni watu ambao waliugua kifua kikuu na ambao ni waganga wa asilia. La nne, tumejaribu sasa kuangalia kwamba asasi ijikite zaidi sio kifua kikuu pamoja na madawa ya kulevya. Sasa hivi tuna idara maalum inashughulika na mambo ya madawa ya kulevya. Tuna kama vijana ambao zamani tulikuwa tunaitwa rehabilitation center au drop-in centers. Sasa zile centers ambazo zilikuwa zinatumika ndio hizo ziliibua wengi sana kifua kikuu.
Takwimu zinaonyesha kwamba kwa wilaya yetu, manispaa yetu ya Temeke, ambapo kitaifa ni kama mkoa wa TB, kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wa kifua kikuu. Kwa mwaka jana tumeweza kugundua wagonjwa 4876 kwa Temeke peke yake. Inaonyesha tunapogundua wagonjwa wengi, na maana bado kuna wagonjwa wengi ambao wako kwenye jamii hawajagundulika. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wajitokeze kupima hivi vimelea ili tuweze kumaliza tatizo la TB, kwa sababu wanavyokuwa wagonjwa wengi, na maana still tumeacha kundi kubwa liko kwenye jamii ambalo halijawahi kufikiwa kwa matibabu. Bado tunaomba wanajamii, kwa sababu bado tunaona kwamba elimu ya kifua kikuu kwenye jamii bado ni ndogo, uelewa wa kwenye jamii bado ni mdogo. Wagonjwa wengi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji na ile tunasema stigma, unyanyapaa bado upo. Kwa hiyo ndio inachangia wagonjwa wengi kuishi kwenye jamii bila kujitokeza au kugundulika wakiwa wamechelewa sana kuanza matibabu. Bado tunaendelea kutoa elimu ya afya mashuleni, kwenye jamii, kwenye vituo vyetu vya afya kwamba tunatoa rai kwa wananchi kufuata vituo vya afya kwa ajili ya kupima afya zao na kugundulika mapema na kuanza matibabu. Ushauri wangu ni kwamba na washauri wa Tanzania wanapohisi dalili mojawapo kati ya hizo wasisite kwenda kwenye vituo vyetu vya afya, kwa sababu uchunguzi na matibabu ya kifua kikuu ni bila malipo. Serikali inagharamia vitu vyote kuanzia uchunguzi, ugunduzi hadi matibabu. Kwa hiyo ukimuona jirani yako, rafiki yako ana dalili hizo, mshauri kwenda kwenye kituo cha afya kilichopo karibu na maeneo anapoishi.